Mtazamaji wa Manara TV, baada ya dakika 90 kukamilika kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, siku ya mwananchi hatimaye imeisha majira haya ya saa 3. Nyuma yangu ni kikosi cha Kaizer Chiefs ambacho kinafanya mazoezi yake ya kuweka mwili sawa kabla ya kurejea nyumbani South Africa kuendelea na ratiba zingine. Nikukumbushe tu siku hii ya leo kikosi rasmi cha Dar es Salaam Young Africans ambapo makazi yake yapo kule Kigamboni kimetangaza siku hii ya leo kuanzia magolikipa, fullbacks, midfields mpaka strikers wote wametangazwa, na hicho ndicho kikosi ambacho kitaanza rasmi mashindano yote kuanzia ngao ya jamii ya tarehe 9 kule Tanga mpaka itapohitimishwa siku ya tarehe 13. Manara TV tulikuwa hapa siku ya leo ya kukujuza kuanzia wasanii, mashabiki mpaka wachezaji wenyewe ambapo wameongea maneno machache. Hakika sherehe imefaana, sherehe imeenda kweli kweli. Hii ni Manara TV na mimi ni Pablo Almas kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Niite Musonda kwa mbali. Mtazamaji wa Manara TV, Ranga Chivaviro ambaye katika dakika 90 za mwanzo alikuwa amekaa juu pale baada ya kuwa fiti kujumuishwa katika mchezo huu wa leo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka kule South Africa. Lakini baada ya dakika 90 kukamilika, wengi walidhani maybe kikosi kingeondoka. Kipo hapa kuweka mwili sawa kabla ya kuanza safari ya kurejea kwao South Africa. Nikukumbushe ratiba ya Kaizer Chiefs, wana mchezo mwingine dhidi ya timu kutoka kule Botswana, Town Rollship ambayo watachezwa huko huko. Kwa hiyo hakika shughuli imefaana kutoka katika kiwanja hiki cha Benjamin William Mkapa. Ranga Chivaviro ambaye alikuwa katika rada nyingi sana za kuhitajika na club ya Young Africans, lakini tunavyoongea tayari mwamba yupo kwenye uzi wa njano na mweusi kuitumikia Kaizer Chiefs. Kikosi kizima hiko ambacho kwa mbali unaweza kumuona kocha wao Molesi akiwa hapo, namuona pale afisa habari wao akiwa pia anaingia katika kiwanja hiko. Nimekujuza hayo mtazamaji, na hayo ndiyo yaliyojiri kutoka katika kiwanja hiki cha Benjamin William Mkapa. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Amani Ndimbo, ndiyo tumekupa matangazo haya, lakini pia vile vile tulikuwa na David Felician, tulikuwa na Fedastus pamoja na Betha Mswaga. Bye bye. Njoo njoo Amani.